Mashabiki wa Yanga wameendelea kupata mwamko zaidi baada ya timu yao kuweza kuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo ndani ya uwanja, na kitu ambacho of course kinafurahisha na ni kitu ambacho kila mtu alikuwa akikitamani kwa muda mrefu kutokana na mapito ambayo klabu ya Yanga imepitia kwa kipindi hiki ambacho mechi hizi 4, 5, 6 za kimataifa pamoja na ligi kumekuwa na mkanganyiko ama sintofahamu ya hapa na pale kutokana na matokeo mabovu na kutokuwa na muunganiko katika timu na vitu vingine kama hivyo. Nilikupa updates hapo juzi kati kwamba waliweza kumsajili Israel Patrick Mwenda katika harakati za kuimarisha safu ya ulinzi, lakini mpaka sasa hivi bado hajaanza kucheza na tunasubiri basi ili aweze kuanza, lakini mazoezi yameshaanza na yuko vizuri kwenye mazoezi kwa mujibu wa maelezo ya kocha pamoja na wasemaji wa timu kwamba mshikaji sasa hivi yuko fiti kwa ajili ya kuanza kuitumikia klabu ya Yanga. So hizo zilikuwa ni harakati tu, lakini hapo awali pia ilielezwa kwamba wako mbioni kumsajili mshambuliaji mwingine ambaye ni tofauti na wale ambao wako sasa hivi, namaanisha Prince Dube, Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda. Kwa hivyo unaweza ukaona wana mikakati kiasi gani kuweza kuimarisha timu yao na kuweza kupata matokeo ambayo yanastahiki. Mechi za kimataifa wamekuwa na mwendelezo mbaya mpaka sasa hivi wamefanikiwa kukusanya alama moja tu na kuweza kuburuza mkia kwenye kundi lao ambalo kuna timu kama Al Hilal, TP Mazembe pamoja na MC Alger. Kwa hivyo unaweza ukaona wako katika kundi gumu, wako katika hali mbaya kimataifa, katika ligi walikuwa katika hali mbaya na walikuwa wanaongoza kwa pointi gap kubwa kidogo, lakini waliweza ku drop point mpaka sasa hivi wako nyuma kwa pointi moja nyuma ya klabu ya Simba ambayo hivi sasa nao iko moto kweli kweli, na mechi yao ya mwisho walicheza dhidi ya Dodoma Jiji na kushinda goli 4-0. Unaweza ukaona ni transformation kiasi gani, lakini pia wachezaji ambao walikuwa wanaonekana wanaisaliti timu ama mpira umeshawaishia kwenye miguu yao, kama kina Stephane Aziz Ki wamerudi kwenye form na kina Clement Mzize wameanza kufunga vizuri na Kennedy Musonda pia ameanza kufunga, Prince Dube pia ameanza kufunga vizuri. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba tutegemee Yanga ambayo ilikuwa tunaisubiria kwa hamu kutokana na performance hii ambayo inaonekana hivi karibuni. Kwa hivyo tusubiri tuone kitu gani kitatokea kwenye mechi zinazofuata, wataweza kupindua meza kwamba waweze kuongoza ligi au la. Hii ni NTV.